52-year-old Peter Okech feels imprisoned by a strange illness that has taken over his life.
Sasa ilikuwa mwaka 2007. Kuanzia hapo siwahi kutembea, siwahi fanya lolote. Mimi nakaa hapa tu kwa boma. Na tu kutembea kwangu natembea karibu karibu hivi.
What started as a small swelling on his thigh 12 years ago has blown up into a huge mass on his leg, making it hard for him to move around. He has made many trips to hospital, he says, but he has found no relief.
Nilianzia hapa kwetu Nyamarambe kama dispensary, siku hizi ni district hospital. Kutoka hapo nikaelekea level 5 Kisii. Hapo level 5 nimeenda tu mara 4. Hapo shida wakashindwa hata kunipima waoni lolote.
Once a capable farmer and a small-time livestock trader, Peter can now only watch events happen around him in the sleepy Ayora village in Borabu, Bomachoge, as members of his family struggle to make ends meet.
Maisha ni ngumu kwa maana hatembei, hafanyi kazi, tunakaa tu, ni mimi tu natafuta nampea tu anakula. Nikishindwa kutafuta anakaa bila kukula. Wakati ingine anakuliwa sana. Na wakati ingine alikuwa anapoa kidogo, lakini mguu wake anaonekana ni mkubwa.
Peter says on several occasions tests have been done to ascertain the real cause of his ailment that afflicts him.
Hii mguu imenikula sasa, imenimaliza. Ndio ukweli wa maneno. Siendi mahali, sitembei mpaka kwa mto.
However, an aesthetic surgeon in Nairobi, Dr. Tanga Audi, says the condition is not exactly mystical.
Lymphedema, once diagnosed, is very challenging management. And in this advanced gross situation we have just seen, there are maybe two surgical options available in this country. One is to remove excess fat. It's a serial and very bloody and expensive surgery. Not easily acceptable to most patients is to amputate that lower limb and let him walk with crutches.
To Peter Okech, the illness has eaten away his productive years, rendering him helpless as his young family tries to adjust to the reality of a convalescent father they have to constantly take care of.